HIGUIEN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu kwenye uwanja huu hapa Wasku ambapo kikosi kinaingia kuja kushuhudia mechi ya kibabe zaidi kwenye daraja la pili, robo fainali ambapo wanakuja kuchuana Missile Arrive Juste wakichuana na Kiboko. Ni timu ambazo zinafanya vizuri na zilifanya vizuri, ukianza na Missile Arrive ambao walikutana na hatua ya 16 ya mechi ikawa dakika 90 zikawa ngumu zaidi, wakaenda kuchuana mpaka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ikawa ndio final yao na kufika hapa. Subiri tuweze kuona leo itakuwaje hapa kwenye uwanja wa Scoop, patachimbika itakuwaje bwana. Mimi ni J4G Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, nikizungumzia kwenye kamera mtu mmoja, pia kwenye sauti mtu mmoja. Baki hapo uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yatajiri hapa kwenye uwanja wa Scoop. Hii ni HIGUIEN Media. Mimi nitazidi kukupasha na kuletea yale jipya. Ukiona njano ambayo iko na kibubu, basi hii hapo ni Missile Arrive, na ukiona Kiboko wanavalia njano na nyeusi ikiwa na chini, au ndio Kiboko. Wanabaki hapo dakika 90 zikishindikana tuende dakika 120 na zikikatika, kumradhi, daraja la pili inakuwa dakika 90 zikikatika, tunakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Mwamuzi wa kati ni Mwenda Pole Pilato wa mchezo.
Juma, nipendezeshe huko bana, inakuwaje? Wewe unashuti watu ambao wako nje huko na mimi niko ndani huko. Sio picha ni chabu hiyo. Imekaa hiyo hapo.
Mwamuzi wa kati anaita Missile Arrive anashika kabumbu, kipenga cha moto kunasikika kwanza, dakika 90 za moto. Karibu hapa ni HIGUIEN Media, mimi ni Jeff Jambo na ngolo matokeo moja kwa moja. Mpira umeanza nyuma huko kwa mlinzi, cheza vizuri kabumbu, tafuta hozi nambari 14 mgongoni, safirisha mahali, piga ndefu kule, bado njia ni ngumu, cheza mchezo kanga mtu, safirisha mahali ile katikati ya uwanja, toa pesi ya adhabu, nafasi nzuri,
Asumuyo mwana.
cheza vizuri, bado manaishi, cheza ilivyo sivyo, mali imezama nje, cheza vizuri, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida ya Missile Arrive.
Andisha vizuri kule, hatari. Mali imezama nje. Goal kick. Cheza vizuri. Mali hatari katika lango la cheza vizuri. Yoga. Chini mwanakwenda anambia brother brother, twende na kabumbu, cheza vizuri. Misili Arrive anao mali. Toa mali mbele huku. Hiyo ndivyo sivyo. Free kick faida kwa Kiboko. Ball inaanza nyuma kwa kinahodha. Subiri tuone itakuwaje. Cheza vizuri. Kisha mali vizuri kule. Inakataliwa. Lakini tayari ni offside imeshaweka tuta. Tafsiri ya line 1. Cheza ndivyo sivyo. Bado nao mali. Kiboko wanao kabumbu, safisha vizuri, imekataa. Misili Arrive. Andisha mali kule hatari katika lango la Misili Arrive. Akataa. Kutoa mali ile. Goal kick. Zama nje. Salam. Piga goal kick, pandisha mali katika cha uwanja kule. Cheza vizuri. Bado mali haijatulia, ipo juu juu kama bendera. Cheza vizuri. Tulizo wa kifua. Faida kwa Misili Arrive. Pandisha mali. Ataweza kupenya. Kaanga mtu amekubali brother. Pima moja kwa moja, mali imezama nje. Mali imezama nje na kwa goal kick. Imeanza huko mkono wa kulia goalkeeper huyu. Pandisha mali faida ya Kiboko. Cheza mali tayari kwenye box ya Kiboko. Mzee madhambi uzi nambari 12. Pole pole anaambia kwa ni free kick.
Cheza vizuri. Kataa mali mlinzi wa kati huyo. Inafika katikati, cheza ndivyo sivyo. Onyesha mali vizuri, pesa ya dhahabu. Si akabuti kimbizane brother. Kaanga mtu kule. Cheza vizuri. Bado anatamba na mali ile. Faida imezama nayo nje. Inakuwa faida ya kurusha kwa timu ya Msiga hivi. Cheza njia za kupenya kule, anakwenda chini. Tafsiri ya mwenda pole anasema anacheza madhambi. Ni free kick.
Watasema sema ni uchawi. Ukimuona mpanda ako pale kaluta.
Wanakwenda kurusha mali. Ni faida Kiboko. Mali inaelekea kwenye lango la Kiboko. Msili River amepata free kick na maamuzi wakati mwenda pole kisha freshi ya kwanza ni goalkeeper. Cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo. Cheza vizuri. Misili ya River njia za kupenya kule inakuwa ni ngumu, mali imezama nje. Tayari faida kwa Msili ya River, wazazi blue hawa na kijani na njano ya kuiva zaidi. Bado mzani ni 0-0 kwa timu zote mbili mpaka sasa, bado nyavu hazitikisika kivile. Cheza vizuri, kataa kule. Nahodha toa pesi ya dhahabu kule, hatari. Njia za kupenya bisi zingine zinakuja tayari. Offside. Cheza vizuri. Arudisha mali. Toa pesi ndefu katikati ya uwanja kule. Amekataa. Hatari. Toa pesi ya dhahabu kwenye box kule. Wapo vizuri walinzi wa Kiboko hawa. Bado mali naishi. Tamba nayo mali imetembea mpaka nje, inakuwa ni goal kick ikiambiwa kurushwa. Cheza vizuri. Mali imezama nje. Toa pesa ya dhahabu imekataliwa kule. Njia za kupenya anaangalia tena nani? Bado anafinywa mtu pale brother. Mshike mshike. Mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida ya Kiboko. Wanakwenda haraka haraka kurusha mali. Sasa Kiboko pandisha mali vizuri kule, cheza kwa kichwa, hatari katika box.
Hapa sina nyumbani, sina nyumbani.
Save mali katikati, cheza vizuri. Cheza kule ndivyo sivyo, hatari kwenye box. Nafasi ya kwanza wanapiga shoot on target.
Shahidi.
Misili ya River, na ni kweli ilikuwa ni shoot ya kidume ya chanaume baada ya kucheza madhambi ndivyo sivyo.
Cheza mali kwenye box. Cheza vizuri mali. Atie kumkataa kwa kichwa. Njia za kupenya.
Ine mumodai yewe keniyo
Pandisha mali vizuri. Njia za kupenya, mali imezama nje.
kwa sasa nashida naye
Badiliko ya kwanza.
ni mumdai
Kiboko cheza vizuri.
$20 ama topere dala 50 sama ni atinga huyo
Ilikuwa mali ile.
laki hata kwa jibu kile 5,000
Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na kwenda kurusha. Faida kwa Missile Arrive ambao wanavalia blue mgongoni kwa nyuma. Kucheza vizuri, tuliza kifua, cheza mali ile. Sua mali, mali imezama nje. Faida ya kurusha Patrick naoza, wanaodha wawili ya Victoire na nao Victoire uzi nambari 8 naoza wa cheza ndivyo sivyo, bali imezama nje. Missile Arrive anasimama, anaitwa Victoire, nahodha huyu jezi namba 8 wa Missile Arrive Patrick, nahodha wa timu ya Missile Arrive, kumradhi, jezi namba 8 cheza vizuri kule katikati, bado mali naishi, piga danadana, zungusha mtu kule kwenye box hatari, zungusha mali inatembea, njia za kukanga mtu, mali imezama nje, mshike mshike,
ya kila sema vile sisi molo sasa nina shida mimi nina shida
rudisha mali ile juu kwa juu, cheza vizuri Victoire, toa pesa katikati kule, Victoire ametikisa kichwa, nahodha huyu, piga ndefu, lakini tayari amesha kwa Patrick.
pepe pepe chabino
Patrick toa pesa ya dhahabu kule, tikisa kizuri Rastaman, mlinzi huyu wa Kiboko, bado mali naishi, toa pesa ya dhahabu hatari kwenye box kule, bado mali naishi, tikisa kwa kichwa, inakuwa ni ngumu, bado mali naishi, tikisa vizuri Patrick kwa kichwa, toa pesa ya dhahabu, mali imefika, safirisha mali kule, golikipa ni wa kwanza kucheza na mali ile, cheza vizuri, njia za kupita kule, kanga mtu, toa pesa kule, kanga danganya mtu, cheza mali ile, cheza mali imekwenda chini, toa pesa ya dhahabu, tia njia za kimbizana kule, mshike mshike, mara nayo kanga mtu wa kwanza brother, amekubali, zungusha mtu wa pili brother, Ali yule, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, tikisa vizuri Alan tanaodha, lakini beki amekataa huku, cheza vizuri, tia njia za kuweka tari, toa pesa ya dhahabu, lakini amekataa, mpano nayo mali Patrick, cheza mali ile, cheza vizuri, cha nyuma huko, vika mtu kanzu, kamba kamba tena inaonekana apoteza mali katikati ya uwanja, toa pesa ya dhahabu kwa Patrick, anapita na mali ile, mali imezama nje baada ya mshike mshike mkubwa sana ambao umeonekana. Haraka haraka, tuliza kifua, njia za kupenya, pambana mali ile katikati ya uwanja, rudisha huku, jezi namba 14, safirisha pesa ya dhahabu, kunakuwa hakuna mtu, golikipa anakuja kuichukua kirahisi zaidi tu.
Cheza vizuri. Poteza bali hatari. Shimali ile. Toa pesi ya dhahabu, mali imezama nje. Inakuwa ya kurusha. Rusha haraka haraka, pandisha vizuri pesi ya dhahabu kwenye box. Goli nzuri. Misile wanaoongoza.
Zezeta we.
Goli nzuri ambao wamepata Missile Arrive.
Yani ni bora. Ya bora yani ibu mino sana.
Wanawaambia tu tunawachekecha kama unga tu, tunawatikisa kama unga.
Zezeta we.
Aliwaita.
Kaluta we.
Goli nzuri ambao wamepata Missile Arrive. Wanarudi tena kati baada ya msumari mzito ambao umeanza kati. Cheza ndivyo sivyo. Hatari amekataa. Mwenda pole anasema kuwa madhambi. Nafasi nzuri.
Abuse. Abe anu.
Subiri tuone wanapata free kick Kiboko.
Olaki wataba amu wataba ni. Baraka. Makombora wigat. Akwacha makombora. Hii.
Missile Arrive ambapo zamani kwa kijita makombora, wakaamua kubadilisha, wakacheza vizuri, anza kule toa pesi kule kwa ndivyo sivyo,
Basi tena pesa. Lato kapikela nganga wa. Tubala nganga bino kiboko ya chapo.
toa pesi ya dhahabu huko, mali imefika brother, cheza vizuri kwake nahodha Patrick, nahodha amesafirisha mali, imetembea zaidi, imezama nje.
So pikela nganga, kapikela nganga. Abijwaje. Anganga.
Cheza vizuri Pepi, tafuta usi nambari 2, mali imefika, butua ndefu sana kule katikati ya uwanja, cheza vizuri, toa pesi ya katikati huku ya uwanja,
Kiboko.
toa pesi imekataliwa kichwa huku. Patrick ametikisa vizuri, cheza ndivyo sivyo,
Dogo ya modi yolo che nilikuwepo ode lakini nipo de sasa hivi.
cheza mali ile madhambi, toa pesi ya dhahabu kule, hatari, kutua mali ile, nafasi kule, pandisha vizuri kule, hatari, beki amekataa.
Kiboko. One more one more.
Cheza vizuri,
Sacho olo yelo ko yelo. No ko yelo. Ayo pika sasa yelo ngere balabala sasa.
mali imezama nje, ni ya kurusha, faida kwa Kiboko.
Kata mauno, kata mauno, kata mauno. Ni mwendo wa hapa tu. Ni umu.
Cheza vizuri,
Ni umu. Au yeme.
hatari, ongeza kupenya kule, toa pesi ndefu kule chini kwa chini, imechomoza mali ile, toa mali kule, toa pesi ya salama kule, mali imefika, hatari.
Lola hapana kike ruwa nganga. Bino mabokalo mabino.
Wa kwanza ni golikipa, mtoa mali na kuzama nje.
Kata mauno kidogo.
Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Missile Arrive. Cheza vizuri, toa pesi ya dhahabu, anakataa uzi nambari 12. Cheza vizuri kule,
Denda kupikela.
mali bado anaishi.
Kari pikela beni. Ni pikela wale beni. Bitoma, bitoma lono.
Ule pale ule.
Akwa.
Asemi kwa sababu
Ah, bitoma. Bitoma. Wale beni. Wale beni bitoma. Ebili ashida.
Cheza ndivyo sivyo,
Wale beni.
mali imezama nje na kwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Kiboko. Cheza ndivyo sivyo, Imetoa mali, toa pesi ya dhahabu, kataa kwa kichwa, cheza ndefu, cheza ndivyo sivyo, toa pesi ndefu kwake nahodha, mali imefika, cheza ndivyo sivyo, toa pesi ya dhahabu, nani wa kwanza kufika? Golikipa. Toa save ya hatari,
Kiboko! Kiboko! Ni humu tu, ni humu tu. Ni humu. Abedwe! Dabese!
cheza vizuri,
Aswata.
njia za kupenya,
Atamula na shiloa. Kwa hiyo kwa kibara. Yes.
cheza ndivyo sivyo,
Ni wa mikejo.
mali imezama nje na kwenda kurusha,
Sisi serembula hii. Ile. Wala unane simo serembula. Ile. Mokolo na muhendo na mushikale babitu. Kiboko eh. Sisi serembula.
mali imezama nje,
Ni huko. Nashari ongere mvula.
pandisha mali,
Sisi serembula.
cheza vizuri,
Refo!
cheza ndivyo sivyo, Kiboko toa pesi ya dhahabu, hatari kwenye box,
Ziwa mwenyewe mino de anashabikia ode bil.
ni kona. Vile wameongeza, anapata kona, pandisha vizuri kona, bado wanakataa, walinzi ni wazito, ila ndivyo sivyo,
Tena baba ni dakika.
Visha mali, mtoa mali ile, pandisha vizuri, kipa yuko makini, anatuliza mali,
Iko serious mvua. Inyeshe tu.
cheza ndivyo sivyo.
Ukuno kwa mvua tu.
Hali ya hewa sio shwari, nyumbani kunakuwa kuna utabiri, unaweza kaona hali ni nzuri, lakini ghafla ikabadilika, na hii hapa imetokea kwa siku ya leo. Kutoka nyumbani jua ni kali mno, lakini ghafla tu dakika 2 za nyongezo hali imechange na mvua kuanza kunyesha kubwa zaidi. Madhambi yameonekana katikati ya uwanja. Tafsiri ya Mwenda Pole anasema kuwa ni free kick faida kwa timu ya Kiboko ambao wapo nyuma na msumari mmoja mzito ambao umeshindiliwa kwenye kishundu mpaka sasa bado kinawaliza. Pandisha vizuri kabumbu ile, kataa kwa kichwa. Dakika 2 zilizoongezwa zimekatika, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika, matokeo bado ni 1-0. Misila hivyo mpaka sasa hivi bado wanaongoza kwa msumari mmoja mzito ambao ulikuwa unawaletea machozi mazito mashabiki sugu wa timu ya Kiboko. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Sikia leo niko mtu single, Mike mimi pia kamera mimi, usishangae, ni jambo la kawaida baada ya matatizo kidogo ya familia kutokea. Basi ikaona bora kuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Siku. Tukutane kipindi cha Lala Salama chao. Naam, karibu kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama. Japokuwa hali ya hewa sio nzuri zaidi baada ya mvua kuanza kwa kishindo kikubwa sana kwenye uwanja wa Siku, na kuambia mashabiki wote wanakuwa wanakimbia, wanabaki tu wachezaji. Ni dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, tunakuja kushuhudia tayari kipenga cha moto kimeshalia.
17.
Mwamuzi Mwenda Pole cheza mahali vizuri, safirisha kule, mali imezama nje,
Muda refu. Kabisa kidogo hivi sasa niache mie wazi huku nalobana.
cheza vizuri,
Niko nalobana wewe mpumbavu wewe abu abu.
cheza katikati ya uwanja huku, bado Kiboko wanazuia, cheza vizuri wa kichwa, hatari kule, cheza vizuri, ukisoma dhambi kule, tafsiri ya mwamuzi wakati Mwenda Pole ni free kick faida kwa Kiboko. Anasema kuwa amechezewa madhambi, amechezewa mgongo.
Ndio elewane maskini.
Subiri tuone free kick ya kwanza wanaipata Kiboko. Free kick wanaipata Kiboko. Subiri tuweze kuona watafanya nini kipindi hichi cha mvua, kipindi cha masika ambao kinakuwa nasumbua watu. Meza kuu leo imevamiwa. Haya bana, nyuma ya kamera wanakuwa waonekani. Haya, subiri tuone. Kipenga kinalia cha mwamuzi wa kati, pandisha free kick vizuri, hatari kule. Golikipa yuko vizuri na utulivu mkubwa. Ni sefu tatu za maana ambayo anakuwa anaonyesha dakika hizi hapa ya 46 za mchezo, 46 cheza katikati kule. Rusha mali Misile alivyo wanacheza ndivyo sivyo, apoteza mali. Cha vizuri mlinzi huyu Misile alivyo cheza kichwa, weka kabuti kimbizane brother, cheza mali ile, cheza ndivyo sivyo, bado Misile alivyo anao kabumbu, tafuta njia za kukanga mtu brother, mapishi yanakuwa ni magumu. Batiza mali katikati ya uwanja, salamu za rambirambi, toa ndefu kule, kutana na kisiki, toa pandisha mali ile. Golikipa ni wa kwanza kufika kwenye kabumbu, cheza kama hataki vile, toa mali vizuri katikati ya uwanja, imempita tikisa Rastamani vizuri kule, bado faida Misile Arrive wanayo mali. Nahodha Patrick patua mali ile, cheza ndivyo sivyo.
Uje.
Enzi za utotoni nilikuwa nikifikiri mzee anakuwa hapati baridi, anakuwa asumbuliwi na hali ya hewa ambayo inakuwa na mabadiliko. Kumbe wazee nao wanakuwa wanateseka.
Kwa sababu ya ubonyezi ndio maana naongea hivyo. Walapo lomo.
Subiri tuweze kuona. Cheza vizuri. Madhambi ni free kick, faida kwa Misile Arrive. Wanapata nafasi nzuri sana kwa wapigaji wazuri. Hapo hapo ndipo goli ambazo zimecheza kwa daraja la
Meta.
Eh, aende, aende.
alipata daraja la kwanza goli kama nafasi kama na hivi, nafasi nzuri sana ambazo wapigaji wazuri wakituliza akili, wakifanya gisa alivyokuwa anatumika vizuri kwenye kabumbu. Babu yangu Mpanda kipindi bado anacheza kabumbu alikuwa anapata free kick kama na hizi na kujaza moja kwa moja,
Mpaka twabe ajua tona inda mbafu abwa.
pandisha vizuri, hatari kule, kataa kwa kichwa. Mlinzi huyu hapa wa timu ya Kiboko, bado mali inatambaa mpaka nje, inakuwa ni ya kurusha, faida kwa timu ya
Ni mimi tu.
anakwenda kurusha Kiboko.
Nimeshusha sana kamera huko Yesu.
Subiri tuone, rusha haraka haraka mali ile, mali inazama nje, inakuwa ni goal kick, inaanza nyuma kwa golikipa huku mlinzi, hali ya uwanja imechafuka. Cheza vizuri mali, safirisha mali vizuri, cheza ndivyo sivyo, mali imefika, hatari, njia za kupenya, tamba na mali, toa pesi ya adhabu, amekataa kisiki kizito hichi, inakuwa ni ya kurusha kwa faida.
Hakuna problem.
Eh.
Mimi na Rwanda sijaruana. Ili to.
Cheza vizuri, Bendera amesema amerusha kimakosa, inakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Misile Arrive ambao wameongoza mpaka sasa dakika ya 50 ya mchezo. Cheza ndivyo sivyo, wamekwenda chini. Anasema kuwa ni free kick baada ya kutazama dhambi Patrick nahodha huyu uzi nambari 11 wa Miracle. Kumradhi, Misile Arrive hii. Misile Arrive hii.
Utaweza? Utaweza kwa mbali? Naomba mbali.
Huku mwalimu akimwambia peleka mali mbali, zafirisha katikati huku imekataa. Bali mali imezama nje. Nyakurusha. Baada ya mvua kuharibu mazingira imekata.
Nenda sasa kazini kwako. Saa zako zimeisha.
Cheza vizuri.
Wai.
Toa mali kule. Cheza madhambi, mtu uko chini. Mwenda Pole anasema kuwa ni free kick.
Acha nichukue
Cheza vizuri. Kibendera line 1. Line 1 anasema kuwa amerusha kimakosa, ni mali ya kurudia tena. Rusha mali haraka haraka. Bado anatamba nje. Faida kwa timu ya Missile Arrive ambao wameongoza mpaka sasa hivi kwa msumari mmoja wa moto ambao unatia joto kwenye uwanja. Mali inakuwa haitulii. Anakuja kurusha mali, mali. Rusha vizuri. Cheza vizuri. Piga chenga kisigino, batiza mali ile inakataa kutembea. Cheza katikati ya uwanja. Mali imefika. Sasa ndivyo sivyo. Safirisha mali, tia kama tukimbizane brother. Kanga mtu pia kisigino, kuna kwa kuna mtu anapotua mali ile na kuzamisha nje, inakuwa ikaombea kurushwa. Cheza vizuri. Cheza madhambi. Subiri tuone free kick.
Hapo huwezi kashuti vizuri. Utakuwa unasumbuliwa.
Ni free kick wanaipata na miguu tisa ya Mwenda Pole, ukitaka kuitafsiri vizuri. Da, haya bana. Mwenda Pole, kipenga cha moto kinalia kwa shida, tunaenda kabumbu. Pandisha mali vizuri, hatari kule kwenye box. Tikisa kichwa. Kibendera kimepanda juu.
Natangala.
Anasema kuwa ameioga kabumbu. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Uwanja hali sio shwari. Kadi imeonekana uwanjani. Kadi ya pili baada ya mtu kukosa nidhamu. Mwenda Pole anakuwa na hukumu tu. Ameioga mchezaji wa Kiboko na ni free kick, faida kwa timu ya Missile Arrive. Golikipa amejipanga vizuri nyuma kule kuweza kubutua mali ile. Anamwita mlinzi wa mkono wa kulia, my brother, njoo usafirishe mali.
Inaonyesha wapi? So
Pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo. Cheza kisigino kizuri brother. Safirisha mali.
peleka mpira hapo. Huko mtu nje sasa. Peleka mpira
Mali imezama nje. Inakuwa ni mali ya kurusha. Ameanza kwa mkono wa kushoto. Faida kwa kutoa mali vizuri kule. Cheza ndivyo sivyo, kanyaga nyoka brother. Kutoa mali. Hatari katika lango la Kiboko, kutoa pesa ya dhahabu kule. Nani wa kwanza kufika? Cheza ndivyo sivyo, bado anaishi na mali. Angalia anze na nani, butua mali ile. Walinzi wanakataa. Uzio bado ni mzito kuvunja. Tayari umeshavunjiwa kwa msumari mmoja wa moto. Madhambi, mtu anatembea kama bata brother. Subiri tuone. Kadi inaonekana, anahukumiwa mchezaji wa timu Missile Arrive.
Na kipindi hichi itakuwa ni kipindi hatari sana, hatarishi kwa timu, kwa sababu uwanja unakuwa unateleza zaidi, na hii inaweza ikasababisha kuleta madhara. Anatakiwa watumie akili kuliko nguvu. Cheza vizuri kwake Patrick. Patrick amekuta mali. Patrick raka bomu Patrick. Golikipa yuko vizuri. Amesevu save ambayo inaonekana kipindi hichi cha hali ngumu ya tope. Kutoa mali ile ndefu katikati ya uwanja. Cheza ndivyo sivyo. Toa mali ile kisigino, tikisa wa kichwa, mali imepita kwake Nahoza. Kule jaribu, mali imezama nje. Nilikwambia brother, kipindi hichi cha tope nataka tumia akili nyingi sana kuliko kutumia nguvu. Kutumia akili kuliko kutumia. Pandisha vizuri, hatari, kataa mlinzi. Misile Arifu, cheza vizuri kule, bado yupo Patrick amekuja kuchukua mali.
Amusukumana.
Patrick cheza madhambi, lakini mwamuzi hajaona. Cheza ndivyo sivyo, kutoa mali ile. Walinzi wako vizuri, kaanga mali ile, toa ni hatari katikati ya uwanja huku. Kaanga huku, Rastaman anakataa kukaangika. Ingizo jipya hili, lakini bado na lamba tope. Cheza ndivyo sivyo, kutua mbele.
Aba muchanganya watu vile weka wa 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 wa. Wa pili nane.
Cheza ndivyo sivyo, amekosa mali ile katikati ya uwanja, toa pesi, kuna kwa hakuna mtu.
Mtu wa wese.
Tikisa wa kichwa,
Piga mbele.
toa pesi ndefu sana kule, kataa kule mlinzi nambari 1. Cheza Rastaman, ingizo jipya ili tuliza mlinzi nambari 1, kutoa mali ile.
Ya kwako, zuia kwanza, zuia kwanza.
Cheza vizuri,
Ça démarre. Livre, livre, livre. Livre non, livre. Sawa, sawa.
mtoa mali mbele.
Hapana usiku beki ndo oitaka ni we. Omo niwe itaka ni umbula bino le akabisa. Watu ela mbole no.
Cheza vizuri, cheza vizuri.
Simu kula batu.
Bado mali naishi. Pandisha kabumbu kule.
Watoto
Mali imezama nje.
Achukue hapo tu. Wewe leta mpira hapo.
Achini, ndio kitu ya kutolana kula nataka tupia hapa kabisa.
Mali imezama nje. Ni kona wanaipata timu ya
Oh, kwa sababu babele. Hapo molala na.
Subiri tuone kona ambao wamepata.
Mtu kunaona maoza. Bado unga.
Pandisha vizuri kona na kataa walinzi bado wanasheki katikati ya uwanja, wanazunguka. Pandisha mali vizuri kule. Dakika ni ya 76 ya mchezo, bado ni 1-0, mzani unapinda. Kiboko hatari kule, gol! Goli zuri sana, wanasawazisha dakika ya 71, mzani ni 1-1, timu zote mbili. Bao zuri sana, mashabiki wanajaa, hawajali tope wala kuona hali ya hewa, wote wanakuja wanasheki tu kwenye tope.
Kocha na iki akaoche sena
Kocha wa kimbii tope Rastaman anawaambia hii ni kiboko, hii ni kiboko brother, hii ni kiboko inachapa, hichi ni kiboko brother.
Funga. Nafunga wewe.
Moto ambao umeonyesha kipindi cha pili sio moto wa hapa, ni moto wa nchi kile. Kiboko na wanaonyesha kuwa ni wenyewe ni kiboko. Mwenda pole anawaleta kati. Goli nzuri sana brother. Kiboko Naoza Pacific anapandisha watu, anainua mashabiki.
Kule ndo kuna maji kule.
Mashabiki wako vizuri, Wamerudi kati.
Unatoma na mwenye ana hela mwewe.
Cheza vizuri. Meanza katikati. Toa pesi ya dhahabu. Moto unakuwa ni mkubwa wa Kiboko. Missile Arrive wanajaribu kutetea nafasi yao, lakini bado joto ni ngumu sana kuipata kipindi cha baridi. Watu wanachangamka moja moja, timu zote mbili. Dakika ya 77 ya mchezo. Cheza vizuri, pandisha kule, hatari. Goalkeeper ni wa kwanza kusave mali ile. Pandisha mali vizuri,
No muchukumana.
tikisa, toa pesi ya dhahabu, hatari kule.
Yo watota mwaisese no so timuchukuma.
Save ya maana anaonyesha Rastamani, huyu nambari 17. Mchezaji wa Missile Arrive. Njia za kupenya, anaangalia anze na nani? Botua mali chini chini kule, block ya maana inaonekana katikati ya uwanja, uzi nambari 6. Botua mali ndefu kule, kataa ndefu, mali imepita, uwanja una sheki. Tamba na mali, piga chenga kwanza, imekubali, poteza mali ile. Tayari.
Tonde mkorosi ule chaka.
Pasi nzuri, cheza vizuri kule, mali inakataa kwenda, bado inaishi, cheza chini kwa chini, golikipa save ya maana. Kipa anatenda haki kama mwalimu alivyomwagiza. Ni kipa ambaye anaelewa nini ambacho aliagiza uwanjani. Cheza kichwa, rudisha kule, pandisha mali katikati ya uwanja. Hawaonekani Missile Arrive katikati ya uwanja. Kiboko kimetanda na kimeweka nanga katikati ya uwanja. Cheza vizuri, butua kule, mali bado naishi. Gonga chini kule. Kisa bado kuvuka chaki inakuwa ni ngumu kwa Missile Arrive. Kiboko kimeweka beria kubwa. Cheza vizuri. Butua mali, hatari. Cheza vizuri, hatari katika lango la Missile Arrive. Toa pesi ya chini kwa chini kule, hatari. Hakuna mtu. Pandisha mali. Goal kick. Mali imezama nje. Kipa anawaambia ni uzembe gani mnaofanya? Kabumbu inazidi kuchangamka. Uwanja wa School unazidi kutoa burudani ya kutosha baada ya hali ya hewa kuwa sio nzuri na kutuachia tope kubwa. Watu wanakuwa wanasheki tu, wachezaji wanakuwa wanatheleleka. Subiri tuone. Anamwachia mlinzi wa kati. Anabutua mali kule. Anatoa pesi. Hatari. Pesi ya dhahabu. Gol! Goli nzuri sana. Mashabiki wanaamuka. Hii ni Kiboko brother. Hii ni Kiboko brother. Ukisikia kiboko hichi ni kiboko. Mamba hasemi. Mamba furukuti. Kiboko kinaonekana kwenye uwanja. Kiboko kimeonekana kwenye uwanja wa School. Kiboko kinachangamka. Kiboko wanaonyesha mambo yao. Kiboko wanakuambia muda umekwisha. Mashabiki wanatamba. Kwenye mto wa Kaka kunaonekana kiboko. Kwenye mto wa Kaka kunaonekana kiboko.
Tunakaza bro. Tunakaza bro.
Kiboko kimeonekana Otrua. Kinaonyesha kati huku. Bado wanashangilia. Wanawaambia sisi ndio kiboko brother. Lazima tuteketee. Tope ni ya kwetu. Kiboko, tope ni ya kwetu. Mvua ni ya kwetu. Hatuogopi tope, hatuogopi maji, hatuogopi mvua. Kila kitu ni chetu. Wanarudi kati tena. Missile Arrive wamepoteza mchezo wao kwenye tope. Walikuwa na mchezo mzuri sana kipindi cha kwanza, wakaondoka na ushindi. Wanarudi kati, cheza vizuri kule, wanakataa walinzi, Cheza kwa kichwa Rastaman. Cheza vile.
No mwana ino kiboko.
Toa pesa ya dhahabu.
Byo bibasi muino.
Cheza ndivyo sivyo.
Bano balo sasa bazunza. Yaba utamani.
Butua mali ile. Hatari kule. Golikipa ni wa kwanza. Mchezaji yupo chini. Subiri tuone Mwenda Pole anasemaje. Baada ya mchezaji kwenda chini.
Uko nini?
Anastopesha hawezi akaweka kosa.
Nani?
Hawezi akaweka kosa.
Ni mtu anacheza sauti na sauti za watu ule. Si unatoka rusha na anaweka penalty. Jambo mtu sawa.
Kwa ile
Yo! Siko kwa hapa. Ni mtu anacheza sauti za watu ule.
Mpira ulikosa kichwa.
Yeah.
sema hivi
Hawezi akaweka wana.
ile alicheza vibaya kupata
Lazima
Dakika 86 za mchezo. Matokeo ni 2-1.
Basi jamani, ala holema tu.
Goli shi ela goli chile.
Angalia muda ambao anapoteza ama jamaa.
Dakika 86 ya mchezo. Dakika 90 zimekatika na Mwenda Pole ameongeza dakika 3 za kufidia dakika 90 ambazo zilipotea ndani ya mchezo. Rusha mali vizuri. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Subiri tuhesabu dakika 3 tuone watafanya nini Missile Arrive, na ikishindikana wakijaribu kutikisa nyavu tunakwenda moja kwa moja kwa Pilato Matuta kama itawezekana. Cheza vizuri katikati ya uwanja, butua mali,
Dr. Mungwara.
cheza ndivyo sivyo, tia ndefu sana kwa chini kule, walinzi wapo vizuri katikati ya mali, chezea madhambi,
So ya.
Ulema kwake lo amukela
piga chenga kule, mali imekataa,
Aunge ule kutuoba na akili ampela.
pandisha vizuri kule, mali imefika, butua mali, goal kick.
Hiyo wala wako. Nani ndo enda kupiga huko. Ndio alikuwa anapiga.
Naanza haraka haraka kule, tayari imeshakuwa 91. Pandisha mali vizuri, butua mali ile imezama nje.
Wapo mpira.
Livre, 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 livre.
Cheza vizuri, katawa kichwa, bado mali naishi.
Mbele, mbele, mbele refari chini.
Dapoli obe a osa ya bile bo nitafuche we.
Cheza vizuri,
Ibyo bya bure bure no sabe e osa.
tamba na mali tu, bado anaishi nao. Cheza ndivyo sivyo, kanga mtu wa kwanza brother, Rasamani huyu, toa pesa ya dhahabu, mali naishi, tamba na mali, toa pesa ya dhahabu kule, nani wa kwanza kufika? Mlinzi yupo uzi nambari, cheza ndivyo sivyo, check,
Etoa to. Ichaka abure manga ila mtodharau.
rudisha, cheza ndivyo sivyo.
Mwenda Pole.
Dakika 90 zimekatika na dakika 3 waliongeza zimekwisha. Tayari wanaiona nusu fainali Kiboko, wanaiona nusu fainali Kiboko, na safari ni ya Missile Arrive inaishia hapo. Matokeo ni 2-1. Hawaamini kilichotendeka kwenye uwanja wa Asku. Kiboko anaonekana, Kiboko anaonekana kwenye mto wa Kaga.
Safi sana.
Mwenda Pole anapongezwa tu kwa kazi kubwa aliyofanya.
Uko namcheka, najua nina uhakika uko namcheka. Huyu abijui huyu.
Bado mashabiki na vibe kubwa wanaonyesha
Huyu abijui huyu. Huyu abijui.
mashabiki wa Kiboko
Huyu. Huyu.
wanakuja kusawazisha Wamesawazisha na kuongeza.
Huyu. Huyu.
Bana, asante kwa muda wako. Mimi ni JPG, hii ni HIGUAIN MEDIA, tukutane muda mwingine.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.